Wakenya ria, Wakenya tibim.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa mtu wa one term kutoka kitambo, na mpaka leo mimi injili yangu ni one term, na mimi sina apology to anyone for saying one term, because ukiniuliza kwa nini unasema one term, nitakutolea full scope as to why I am saying one term. Na leo nimekuja hapa just to share with us the reason as to why one term is very important and the reason as to why we need to do it. First of all, wacha ni congratulate rais wa bunge. Mimi nilisimama rais wa bunge pale Jeevanjee. Nilikuwa nimechora vile nitakuwa president wa bunge, alafu baadaye nikuwe secretary general wa COTU, lakini wakajua hiyo mpango. Kura nikapigiwa, wakatangaza Sangwenya mwingine. Kumbe Sangwenya hana ujuzi ya kuongoza, akaimpeachiwa. Na mimi ndo nilichora vile atakuwa impeached. Si walichora mimi nikaibiwa? Si majibu ni hapa hapa duniani. Yes. So mimi ninatoka kwa chama inaitwa Safina, na sisi tunasema safi na pesa. Msiniombe pesa. Tunasema safi na the reason as why we are saying safi na pesa ni kwa sababu shida zetu zote kama Wakenya zinaweza tatuliwa na pesa. Mzazi anashindwa kulipa school fees kwa sababu hana pesa. Ukweli uongo? Unashindwa kulipa rent kwa sababu huna pesa. Unashindwa kupata matibabu kwa sababu huna pesa. Unaishi katika vitongoji duni kwa sababu hauna pesa. Na pesa tunatoa kama ushuru inaibiwa na serikali ya matapeli. Ili niwaonyeshe kwamba Kenya hii sisi ni matajiri, lakini umaskini wetu unatokana na uongozi mbaya. Wakenya wako na bidii ya kujitafutia, lakini uongozi mbaya unasababisha Wakenya wanakuwa maskini. Last year ushuru tulitoa 2.5 trillion. Kasongo akakopa 1.5. Lakini bado kujenga barabara anaenda kuchukua pesa ya NSSF anakopa hapo tena. Ndege anachukua sijui ya bilioni ngapi. Alafu tukiongea anasema nyinyi ngojeni nitawanyorosha asubuhi.
Ngoja tunyoroshe.
Tukisema wewe Kasongo, you see, let me tell you, William Ruto is going to break his fourth record because he has been a record-breaking person ever since he came into politics. Yeye alivunja rekodi 1997 as a 29-year-old young man who vied for the very first time and won. Hiyo ni rekodi ya kwanza tukaweka tick. Rekodi ya pili, he was the first assistant minister to ever sit in the cabinet. Hiyo ni rekodi ya pili, tick. Rekodi ya tatu, he was the first deputy president to assume being president without failing. Hiyo ni rekodi ya ngapi? Rekodi ya nne, he is going to be the first president to serve one term. Hizo
Ai!
Wakenya power. Watu wa two term walikuwa wamefurahia, si ndio?
Bado tumefurahia.
Nikawapata. For us, we know what is our agenda. Na agenda yetu sisi kama Safina tumesema number one. Hello?
You know, it's a very big privilege to hear me speak, so please pay attention.
Because of time, For the interest of time, kindly.
I am finishing. One minute.
1 minute.
1 minute.
Yeah, kindly. I'm timing you.
Our agenda is one. And my presidential candidate has said that executive order number 1, after being sworn in, is to say we are not going to pay the illegal debt. Na tumesema uchaguzi ya 2027, it must be a contest between ideas. We are not going to rely on the old modus operandi that has made us poor, that has made young people to be goons, that has made women to be single mothers. Na kwa sababu wamesema nimalize, mimi tumekaa kwa hii gunia na nyinyi. I work in a party where the party leader is a billionaire, but I am not a billionaire. But huko mbele, and I have looked around Nairobi, ile level Sifuna amefikisha hapo kwa Senate, na wale watu wote ambao wanasema wanataka kuwa senators, there is no one who can do that job better than me. If in terms of debating, I am the best in the country. In terms of agenda, no one can debate better than me.
Thank you, sir.
In terms of oversight, I am already doing it now. Sasa nyinyi mtakosa kunipigia kura kwa sababu eti juu mimi ni kipofu. Thank you very much. God bless you.
Amen. Thank you very much.